Karibu sana kama kwanza unaniona katika chaneli hii na kuomba subscribe chaneli yetu ambayo inasema Skilled Path Networks, learn more, teach more. Ukijifunza pia unaweza kumfundisha mwingine, na hii elimu tunatoa bure kabisa katika chaneli hii. Mimi anayeongea hapa katika chaneli hii ni naitwa Mr. Jawadu Maguru. Karibu sana. Leo tuende moja kwa moja katika mada yetu ambayo inasema mambo ya msingi ambayo mwanafunzi wako hapaswi kuyaacha katika chemistry practical. Tuko pamoja, ni ya muhimu sana. Naomba uwe usikilize katika video hii mwanzo mpaka mwisho, na mwisho utaniwekea maswali au maoni kuhusu video hii. Mada yetu nasema mambo ya msingi ambayo mwanafunzi anayefanya mtihani wa chemistry practical katika swali la volumetric analysis, mambo ya msingi ambayo hapaswi kuyaacha katika ujibuji wa mtihani wake au ujibuji wa maswali yake. Mambo hayo ni mambo manne au inawezekana yakawa matano. Tunajua katika kujibu maswali, umepewa maswali, umepewa mtihani, kuna mambo anaulizwa mwanafunzi, au pia kuna wewe maswali ambayo unampa mengine hauyaulizi katika mtihani huo, hayana listi ya maswali, lakini ndani ya lazima yafanyike ili aweze kupata maksi zote. Tunajua swali la kwanza lina maksi, swali la volumetric ni maksi 25 kwa sasa hivi, huko nyuma ilikuwa na maksi 20. Jambo la kwanza kabisa, before table results, your students should show the pipette used. Pipette used kama ni 25 utasema ni 25 centimeter cube. Jambo la pili, lazima uoneshe burette used. Mara nyingi tunatumia 50 ml au centimeter cube. Jambo la tatu, after table results, your students should show the average titer value, titer volume used, ambayo tunasema average volume used tunasema ni tunachukua volume 1 plus volume 2 plus volume 3, we divide by total, which is 3 centimeter cubed. Hii mara nyingi anaweza hasiulizwe direct, lakini yeye inabidi aoneshe ameipataje. Lakini jambo lingine la msingi sana, kuna swali ambalo huwa haliulizwi lakini linakuwa na msingi sana katika kupata majibu ya maswali yaliyoulizwa. Kuna swali la molar mass of the compound. Kwa mfano, mwanafunzi anaulizwa, anaenda kutafuta molality of the solution. Formula yake tutaandika concentration of the molar mass, lakini molar mass anashinda kuicalculate, anaitafutia kichwani au anatumia calculator, hatimaye anakuja anakosa marks. Kwa hiyo for any marks is important in the question. Kwa hiyo sasa mwanafunzi lazima ujue, au mwalimu lazima umfahamishe kwamba usiache step yoyote katika kujibu swali lolote la practical, hasa hasa la volumetric. Calculation zote lazima zioneshane. Kwa mfano kama ni sodium hydroxide, lazima aoneshe sodium hydroxide ina atomic mass 23, oxygen ina 16, lakini hydrogen ina 1. Kwa akijumlisha, akicalculate, lazima aoneshe kwamba this plus this one plus this one, jibu anapata exact. Asipoionyesha itapunguza max, itaonekana amesolve vizuri lakini hana max zote. Kwa hiyo sasa Haya ni mambo ya msingi ambayo yatamsaidia mwanafunzi kuscore marks zinazostahili katika practical yake. Tumesema jambo la kwanza aoneshe pipette used. Mara nyingi hii huwa haulizwi. Kabla hajaandika table pale juu, lazima azionyeshe juu, inayofuatia ni table. Pipette used, burette used, anaandika table, lakini pia mwisho sasa anaenda calculate average titer volume. Nadhani umepata jambo la msingi sana, nahisi utamfundisha mwingine kama slogan yetu katika channel hii ambayo inasema learn more, teach more. Lakini pia nikuombe sana usubscribe, utapata somo linalofuata, lakini utapata masomo yaliyopita. Karibu sana, shukran sana.